Hii ni Uhondo TV, majina yangu naitwa Aidan Juma. Kazi yangu ni kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea kupitia Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Juma, lakini pia tunafahamu swali kubwa ni rais wa klabu ya Young Africans Sports Club ambaye ni Engineer Hersi Said ameteuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu duniani. Hersi atatumika kwa miaka 4 mpaka mwaka 2029. Ikumbukwe Engineer Hersi Said ni rais wa klabu ya Young Africans Sports Club na ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Pongezi kubwa namna ambavyo imekuwepo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Ali Shaban Kamwe ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club ameweza kuandika andiko zito kwa kiasi kubwa juu ya Engineer Hersi Said. Niki ni kwa kile kitu ambacho amekiandika Ali Shaban Kamwe, ameandika hivi: Rais wa klabu ya Young Africans Sports Club, mwenyekiti wa chama cha vilabu barani Afrika, mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF, mjumbe wa kamati ya FIFA mashindano ya vilabu duniani, Engineer Hersi Said yuko njiani kuelekea Roma, Italia kushiriki mkutano wa umoja wa vilabu barani Ulaya. Engineer Hersi Said anashiriki mkutano huu kwa mwaliko maalum kutoka kwa mwenyekiti wa ACA na rais wa klabu ya PSG Nasser Al-Khelaifi. Imetolewa na semaji la FIFA. Yes, hicho ndo ambacho amekiandika Ali Shaban Kamwe. Lakini pia ni pongezi zito kwa kiasi kubwa, naweza nikampongeza mtu kama Engineer Hersi Said kulingana ule uthubutu ambao amekuwa nao, lakini pia kujua kwamba ni kitu gani ambacho anaonesha, kwa sababu ni mmoja kati ya kiongozi ambaye amekuwa analipambania taifa la Tanzania kwa kiasi kubwa, aidha kwenye klabu ya Young Africans Sports Club, lakini pia kuweza kupeleka kama maendeleo kwa kiasi kubwa kwenye taifa la Tanzania. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa anaonesha as a big development kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, naweza nikampongeza kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambao TFF, lakini pia CAF ambao tunasema kwamba ni shirikisho la mpira barani Afrika, lakini pia FIFA mpaka wameona ile kazi ambayo amekuwa anaifanya. Kwa hiyo ni kumpongeza kulingana na ule uteuzi ambao umekuwa unafanyika, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinaendelea, na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club ambaye ni Ali Shaban Kamwe ameweza kulidhibitisha hilo kwa kiasi kubwa, na hii ni nguvu ambayo amekuwa nao. Kwa hiyo mialiko ambayo tumekuwa tunaisikia kwa Engineer Hersi Said inaweza sasa kufungua milango kwa kiasi kubwa kwa vijana wengine ambao wanatamani kuweza kufikia maybe kile kitu ambacho amekuwa anakifanya mtu kama Engineer Hersi Said, lakini pia kujua namna gani ambavyo anaweza akasaidia vilabu barani Afrika kuweza kuifikisha maybe kwenye ile nchi ya hadi, kwa sababu kuna vyeo ambavyo amekuwa nayo. Kwa hiyo kwanza ni kumpongeza, lakini pia ni kupongeza zile juhudi ambazo amekuwa anazionyesha kwa kiasi kubwa, lakini pia kupongeza hata kwenye klabu ya Young Africans Sports Club, kwa sababu tunasema kwamba bila Yanga inawezekana Engineer Hersi Said tusingemuona kwenye tasnia ya mpira wa miguu au kwenye ulimwengu wa soka kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo zipo sababu ambazo naweza nikazungumza kwamba Engineer Hersi Said tunafahamu kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanafanya kazi kubwa, ni miongoni mwa watu ambao kisoka unaona kwamba amepata big development kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo tunatamani tuendelee kuwa na watu wengi ambao wana uwezo mkubwa kama Engineer Hersi Said, na tujue namna gani ambavyo anaweza akawa miongoni mwa watu ambao anaweza akasaidia taifa kwa kiasi kubwa na kulitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi naitwa Aidan Jima, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Hii ni Uhondo TV.